Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako, hebu angalia maneno. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na Biblia inasema katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3, anasema kila mahali nyayo za miguu yako zitakapokanyaga utapamiliki. Angalia neno mema. Kila nyayo zitakapokanyaga nyayo zako utapamiliki. Sasa wakiona wanakuja hapa hawajui kwamba ni balozi wa mbinguni katika dunia yetu. Tunaona hapa ni wafanyakazi wa serikali ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo wanapoingia shule yote hii lazima waimiliki. Anamtamkia tena, anasema kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Usiwe na moyo wa hofu wala uoga. Si ndio? Yoshua sura ya kwanza, kwanza sura ya kwanza, wa 5, wa 4, wa 5, wa 3, neno nasoma sikie. Anamtahadharisha, anamwambia kila nyayo utakapokanyaga utamiliki. Nikupe kingine kama mwisho. Mstari wa 5. Nikupe. Na kupiga mkono mimi, nikupe chochote. Atakuwepo atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Hatakuwepo. Nisikilize. Anayetamka ni mjomba wako, baba mdogo, binamu, Byarugaba, Byanshengo, Jehova. Jehova. Hatakuwepo atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Kwa hiyo kuwa wa kwanza, kuwa wa pili, kuongoza kata, kuongoza wilaya ni kitu cha kawaida kwa kanisa hili. Ndio. Tuna evidence. Hebu sikilize, hebu nakusihi. Narudia kila siku. Tukiangalia unasema nimekuwa wilaya, nimekuwa wa pili mkoa, nimekuwa wangapi? Sasa wewe angalia, tuna wa dunia wa kwanza katoka kanisa la Mtume Paulo. Tunaangalia dunia nzima. Madhabahu hii. Usiangalie tu kitambaa kimetoka kwa kina nani au mashambulio. Tutanunua kingine, tumebadilisha kitambaa, tutanunua vingine. Tunasema aliyekuwa wa kwanza kutoka kitambaa hivyo hivyo kanisa hili. Dunia nzima. Dunia nzima ya Afrika, Afrika hii hapo njia nyingine. Kwa madaktari hiyo. Kazi ya Mtume Paulo. Ya wilaya, kata, nini, si shule gani, shule gani? Madhabahu ya baina taifa. Taifa zetu tunazo. Tutakuwa wa kichwa, hatakuwa mkia, tutakuwa wa kwanza, hatakuwa wa mwisho, tutakuwa pesa, hatakuwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio. Aliyetamka sio mwanadamu. Aliyetamka sio mwanadamu. Anasema Mungu si mwanadamu akasema uongo, wala sio mtu akajuta. Hesabu 23:19. Nani akwambia alisema hivi? Hebu sikiliza. Hata kuwepo kusimama mbele zako siku za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo utakapokuwa na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Tunaishi na Mungu wetu, tunampima, halafu tunayaona matendo yake makuu, tunampa sifa na utukufu. Ndio. No, tuna ushahidi. Wote huko ukiangalia, wewe wanao wako wapi?
Umekalia tu.
Wewe unafanya shule gani?
Mabatini.
Mabati.
Ndio.
Una muda gani umekuja hapa?
Nina mwezi wa pili huu.
Haya, mwanao alikuwa wangapi?
Mwanangu alikuwa wa mwisho.
Kata watu wanafunzi wangapi?
Mara ya mwisho kabla hatujaja hapa alikuwa wa 58 kati ya wanafunzi 58.
Na wewe ni mwalimu.
Ndio.
Baada ya kuja hapa amekuwa wangapi mmoja?
Baada ya kuja hapa amekuwa 18.
Makofi na mwingine. Mwingine alikuwa wangapi labda?
Huyu mwingine alikuwa tu vizuri, alipata division 1 alipomaliza form 4 ndo akapata changamoto ya kama mwenzie kuzimia.
Ndio. Ambaye anakuzimia amekimbia sasa hivi.
Na kuzimia kumeshakimbia.
Kako wapi eneo?
Wale pale.
Mnalala kwenye kona ni kama hata huyu. Wewe si unalipepo gani? Kija kuombea yake wewe unasema kuna bawaziri si unaliko. Alisema nani? Yule cha chini. Wewe unasema nitaolewa, kanisa lenyewe ni watu wanne. Humu mle tutafuta mchumba, utampata wapi? Nenda walipo kanisa la Mtume Paulo mle cheza cheza. Alimwatusi yeye. Sasa kakana atakuuliza mko watatu kwenye kanisa lenyewe.
Nenda mbele, kaa humu, hata unasema nenda mbele. Umesema macho. Addiction ya allergy yote ile. Take Lord. Fire! In the mighty name of Jesus. Fire! Addiction ya damu in Jesus' name. Thank you, Lord. Kuishiwa damu, come out of the name. In the mighty name of Jesus. Huyu mtoto wako huyu mrefu muangalie sana. Umeelewa?
Ndio.
Njoo. Na akitoa miwani aone, si ndio?
Aone mbali akitoa miwani.
Muangalie Nenda kwa idara uandike.
sana. Hapo anamuotea ndoto mbaya.
Unaota kwa sababu wanajua ni nani. Andika kwa idara, muangalie sana. Hivi akuota sana kufa sana amezama, hivi wanajua ni nani. Wanapigana lakini kwa sababu ameingia madhabahu hii watahangaika bure.
Amina.
Ila andika sehemu. Miaka ijayo utaniambia kama alisema.
Amina.
Ni mtu ambaye utamuona utashangaa atakapokuwa anapenya.
Amina.
Utamuona mbele zaidi, namuona amekaa sehemu. Hivi